Basi asubuhi ya leo kuna neno ambalo Mungu amenipa tujifunze. Kichwa cha somo kinasema kwamba huduma katika nyumba ya Mungu. Huduma katika nyumba ya Mungu au huduma au utumishi katika nyumba ya Mungu. Huduma au utumishi katika nyumba ya Mungu, tunaona kwamba inamfunua Mungu, inamtambulisha Mungu katika ukuu wake, inamtambulisha Mungu katika uweza wake, inamtambulisha Mungu katika nguvu zake. Yaani ile huduma, ule utumishi ulionao, nilionao, kwamba inamfunua Mungu. Yeye anataka ajifunue kupitia huduma yako unayoifanya, ajifunue katika uweza wa nguvu zake, afunue uweza wake, nguvu zake, mamlaka yake, ajifunue na afunue upendo wake katika maisha ya mwanadamu, afunue upendo wake, amfunue Yesu Kristo katika maisha yako kupitia huduma ulionayo. Bwana asifiwe. Kwamba huduma ulionayo inamfunua Mungu unapomtumikia Mungu, kwa sababu Mungu atahudumu pamoja na wewe, atakwenda pamoja na wewe, atatembea pamoja na wewe, na watu wataiona ile nguvu, wataona ule uwepo wa Mungu katika maisha yako, wataona mabadiliko katika maisha yako, wataona baraka za Mungu katika maisha yako kupitia huduma ulio nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani kupitia ile huduma, kwamba huduma inamfunua Mungu. Huduma iliyo nayo inamuinua Mungu, inamfunua Mungu katika ukuu wake, jinsi alivyo, inamfunua, kwa sababu unapotumika Mungu anakuwa pamoja na wewe, anajifunua katika mambo mbalimbali, anakupandisha katika viwango vya kiroho kupitia utumishi ulionao au huduma ulionayo. Hebu tuangalie jambo la kwanza kwamba huduma au utumishi ni nini? Ni kitu gani? Kwamba huduma au utumishi ni kazi anayopewa mtu na Mungu kwa ajili yake mwenyewe. Yaani ni kazi ambayo unapewa na Mungu kwa ajili yako mwenyewe, kwamba kupitia ile huduma ulionayo au ni kazi aliyokupa kwa ajili ya kukujenga mwenyewe katika maisha yako, kwa ajili ya kukusaidia wewe katika maisha yako, kwa ajili ya kukusaidia uweze kutembea katika misingi ya Mungu, katika mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Yaani ile inakusaidia ile huduma wewe mwenyewe, lakini pia ile huduma inasaidia kwa ajili ya wengine. Ni kazi anayokupa Mungu kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kuwafaidia wengine. Biblia inasema kwamba tunasaidiana kila kiungo na mwenzake. Tunasaidiana kwamba ile huduma ulionayo inamsaidia mtu mwingine kumuinua katika kiroho, kumuinua katika maisha yake. Kama alikata tamaa, kama alivunjika moyo, kupitia huduma yako mtu mwingine anainuliwa. Bwana asifiwe. Mtu mwingine anasaidika kupitia utumishi wako, kupitia huduma yako. Mtu mwingine anasaidiwa, anainuliwa kupitia wewe. Ndio maana tunasema kwamba ni kazi anayopewa mtu na Mungu kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, kuwainua watu wengine, kuwahudumia watu wengine. Ile huduma ulionayo kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine. Mungu anatupa kazi sio kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya watu wengine, kuwasaidia watu wengine. Yamkini huduma ulionayo mtu mwingine hana, lakini kwa kuwa wewe utamsaidia atainuka. Na kwa huduma alionayo mtu mwingine na wewe huna, kupitia huduma yake wewe utasaidika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kwa tusome kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 16. Aliyepata kuanzia mstari wa 11
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
mpaka wa 16.
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Amen. Bwana asifiwe. Tumesema kwamba ni kazi anayo huduma ni kazi anayopewa mtu na Mungu kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya watu wengine. Sasa tumesoma hapa kwamba kuna zile huduma tano katika Biblia, zile huduma tano alizozisoma katika ule mstari wa sura ya 4 wa Efeso mstari wa 11 kwamba kuna mitume, kuna manabii, kuna walimu, kuna wachungaji, kuna wainjilisti. Ni huduma tano ambazo ziko ndani ya kanisa. Sasa asubuhi ya leo utajiuliza kwamba wewe unaona kwamba sio mwinjilisti, umekaa, sio mwalimu, usimame labda tukoona unafundisha Sunday school, labda unafundisha nini, wewe unaona sio mwalimu, lakini unaona kwamba mimi sio mwinjilisti, unaenda kuhubiri mikutano, unakuta kwamba wewe sio mchungaji. Utasema nina utumishi gani? Katika hizi huduma tano ndani yake kuna vitu vingi, kuna huduma nyingi sana. Bwana asifiwe. Hizo zimeelezwa kwamba ni zile huduma ambazo ziko ndani ya kanisa, lakini sawa sana ukienda hospitalini Benjamin Mkapa, unasikia kuna madaktari, lakini ndani yake wote wanaitwa madaktari, lakini hawatendi kazi moja. Unakuta kuna daktari wa mifupa, kuna huyu wa kitu gani, kuna wauguzi, wote wanaitwa wauguzi, lakini hawauguzi kitu kimoja, hawafanyi kazi moja. Na ndani ya kanisa ni hivyo. Bwana asifiwe. Ndani ya kanisa kuna hao mitume, ndani yake kuna huduma ambazo ni nyingi sana, ziko nyingi hazijatajwa hapa. Kuna uimbaji haujatajwa hapa, kwa nimetajwa kwenye Biblia hapa. Katika zile huduma tano uimbaji haujatajwa, lakini ni huduma ambayo unapofanya ile huduma, unafanya huduma ni zile, unakamilisha zile huduma tano, unakuwemo ndani yake. Kuna anasema katika unasababisha kwamba mwili wa Kristo unajengwa unaposimama katika nafasi yako kama kazi aliyokupa Mungu, ukitambua, ukijitambua kwamba ninayo huduma ndani ya nyumba ya Mungu. Mungu akimuokoa kila mtu kabla ulipoketi, kila aliyeokolewa amepewa kazi. Bwana asifiwe. Kila aliyeokolewa amepewa kazi. Hakuna aliyemuokoa Mungu akae, ukae, uingie, uabudu, utoke. Hakuna. Yaani kila ukiokoka umepewa kazi. Bwana asifiwe. Kuna huduma nyingi ndani ya nyumba ya Mungu. Amesema ni kazi anayopewa mtu. Kuna huduma nyingi. Kuna huduma nyingi. Nimesema kwamba hapa sio mwalimu, lakini hawajataja uimbaji. Lakini si tunaimba, tunasifu, kuna viongozi wa sifa. Tunaimba, tunamsifu Mungu. Hiyo ni huduma. Ukiifanya katika moyo wa kweli, katika roho na kweli, utaenda kupokea taji kupitia hiyo huduma. Bwana asifiwe. Huduma ziko nyingi. Unaweza unapokaa kwanza kule kuhudumia, kuwepo kanisani nyumbani mwa Mungu ni huduma. Unapokuwepo kila siku, inapotakiwa kwamba uwepo nyumbani mwa Mungu ni huduma, kwa sababu mtu anayekuona anatiwa moyo. Mtu anayekuona anazidi na yeye kusonga mbele, kusema kama huyu amekuja kanisani na mimi ngoja niende kanisani. Atakuwepo. Ni moyo. Ukifika hapa, ukichukua kitambaa ukafuta kiti, usifikiri kwamba hiyo kazi ni ndogo. Unafuta viti, watumishi wa Mungu wanakuja wanakalia. Hiyo ni huduma. Ukiifanya kwa moyo ni huduma ambazo ziko nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nyumba anasema kwamba tuko viungo mbalimbali. Anasema kwamba tunapofanya hizi huduma ni kwamba tunaukamilisha mwili wa Kristo, tunaujenga mwili wa Kristo. Wewe unakuwa sehemu ya kuujenga mwili wa Kristo ili mwili wa Kristo ukue. Unaujenga mwili wa Kristo unapofanya huduma yoyote nyumbani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika huduma Mungu atakubariki. Katika huduma Mungu, huduma ziko nyingi. Nimesema kuna unaweza ukaja ukadeki. Wakati mwingine unasema mimi sijui huduma yangu. Lakini unapoendelea kumcha Mungu, unapoendelea kulisoma neno la Mungu kama tumejifunza kwenye ibada ya Kiingereza Kwamba nguvu iliyoko katika neno la Mungu, Mungu atakuonyesha kitu cha kufanya, kwa sababu Mungu, mtu anapookoka tu, Mungu anaweka kitu ndani ya moyo wake. Jambo lingine kwamba huduma ni kitu gani? Ni shauku na kiu, ni hitaji la nia ya moyo wa ndani. Ni shauku ile kwamba huduma ni shauku, ni nia iliyoko, ni shauku ya mtu anapookoka tu, ile shauku inakuwepo ndani ya moyo wake ya kutaka kufanya kitu fulani inakuwepo ndani ya moyo, ambayo ni hitaji liko ndani ya moyo wa mtu anapookoka napewa kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo unakuta mtu anaokoka, anakuwepo nyumbani mwa Mungu, anakuja, anaanza kufanya huduma, anafagia, anaenda kufanya hivi. Si kwamba yani ni ile ambayo iko ndani ya moyo wake. Ni huduma anayopewa mtu. Bwana asifiwe. Ni huduma anayopewa mtu. Na ukafika hapa nyumbani mwa Mungu, ukachukua mapazia hayo ukafua, Mungu atakubariki. Ni huduma. Huduma ziko nyingi. Ukasafisha madirisha hayo. Bwana asifiwe. Yaani kuna kazi, kuna vitu vingi nyumbani mwa Mungu, kuna utumishi mwingi. Hata haya maua ukachukua kitambaa ukayafuta, haya ni ya kijani lakini yamejaa vumbi. Lakini ukachukua kitambaa ukafika, ukahudumia, ukafuta, ukafanya kitu chochote nyumbani mwa Mungu. Kuna shughuli nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukachukua pale jalalani ukakusanya takataka ukazichoma moto. Umefanya huduma, umefanya utumishi. Huduma sio mpaka kwamba usimame uhubiri ufanye nini. Kuna vitu vingi. Anasema ndani ya mwili wa Kristo kuna viungo vingi. Unawezekana wewe sio mkono, wewe ukawa ni mguu. Inawezekana ukawa wewe ni jicho. Inawezekana wewe ukawa ni mkono. Inawezekana wewe ukawa ni sikio. Inawezekana wewe ukawa ni jicho. Yaani unaona kwamba hapa panahitaji kitu fulani ukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwamba ndani kuna viungo, anasema katika mwili kuna viungo vingi. Bwana asifiwe. Hebu tusome katika kitabu cha Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 8.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Amina. Bwana asifiwe. Tumeona kwamba katika mwili wa kwamba hapa ametaja kwamba mwenye kuonya kwa bidii, anasema ikiwemo huduma, tuwemo katika huduma. Kama una huduma yoyote uwemo katika huduma. Kwa sababu unausababisha, tumesoma kitabu cha Waefeso kwamba tunaujenga mwili wa Kristo ili upate kujijenga wenyewe, upate kuwa kamili uliokamilika. Na tunapoendelea kuhudumu, tunapohudumu kusimama katika huduma yako, unasababisha kanisa la Mungu likue, kanisa la Mungu liendelee mbele, kanisa la Mungu listawi kupitia huduma mbalimbali tunazozifanya nyumbani mwa Mungu. Anasema mwenye kuonya kwa moyo, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, kwa bidii. Anasema tusiwe walegevu katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Jambo lingine la pili, kwa nini tuhudumu? Kwa nini tutumike? Kwa nini tunaeleza habari za huduma au utumishi? Ni kwamba ni mapenzi ya Mungu tutumike. Ndio tumesoma katika kitabu hiki cha Warumi kwamba anasema mwenye kama huduma tuwemo katika huduma. Katika huduma yoyote uwemo, ifanye kwa moyo wako wote, ifanye kwa bidii yako yote. Kwenye Biblia anasema kwamba lolote apatalo mtu kulifanya alifanye kwa moyo wake wote, kama kwa Kristo, kama kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama kwa wanadamu. Kwa hiyo kwamba Mungu, ni mapenzi ya Mungu kwamba tutumike.
Sio kwamba mapenzi ya mtu kwamba tuhudumie, kwamba njoo kanisani ufanye kitu kama hiki kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini ni mapenzi ya Mungu. Uwepo katika huduma, uifanye huduma ya Mungu, uifanye kwa moyo wako wote, utumike. Ni utumishi nyumbani mwa Mungu, tunaujenga mwili wa Kristo ili kwamba upate kujengeka. Kwamba kila mtu aliyeokoka, Mungu alikupa kazi, aliweka huduma ndani yako, unayo kazi ya kufanya ndani ya nyumba ya Mungu. Kila mtu aliyeokoka unayo kazi ya kufanya nyumbani mwa Mungu. Kwamba kuna mpiga chombo hapa, anayepiga chombo anasababisha sisi tunafurahi, tunabarikiwa kwa sababu unapiga chombo. Wanaosifu wanasifu, wanakuwepo hapa, wanatuongoza, tunabarikiwa. Unayeketi kwenye kiti unapiga makofi, unabarikiwa, unamsifu Mungu. Kila mtu anasimama katika nafasi yake. Tunasababisha kwamba Mungu aweze kuwepo katikati yetu kupitia huduma zetu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Je, unayo huduma ndani yako? Muulize rafiki yako huduma yake ni nini? Muulize rafiki yako, je, anasimama katika nafasi yake, anahudumu kwa moyo wa kweli? Bwana asifiwe. Kwamba katika huduma unasimama katika nafasi yako, unamwakilisha Mungu. Tumesema kwamba unamfunua Mungu. Kwa hiyo unaposimama katika ile huduma, unamwakilisha Mungu, unamfunua Mungu, anaonekana katika ile huduma. Kwa sababu unapohudumu, Mungu hatakuacha kama ulivyo. Lazima atakuinua katika viwango vya kiroho. Lazima utainuliwa, lazima utabarikiwa. Lazima utakutana na Mungu kupitia zile huduma unazozifanya. Mungu hawezi kukuacha. Mungu si dhalimu. Amesema katika neno lake. Kwa hiyo unapotumika kwa moyo wako wote katika unyenyekevu, katika utakatifu, Mungu atakubariki. Mungu atakuinua. Mungu atakuponya. Hata kama ulikuwa na shida mbalimbali katika majaribu, Mungu atakuvusha kupitia utumishi wako, kwa sababu Mungu atakuponya, kwa sababu hawezi kuendelea kukuacha uendelee kuugua, uendelee kupata shida, kwa sababu kazi yake italala, haitaendelea. Kwa hiyo tunapotumika, Mungu ataendelea kukuponya ili uendelee kuwa chombo chake, ili uendelee kumtumikia. Amina. Matokeo ya huduma. Tuangalie matokeo ya huduma. Matokeo ya huduma kwamba huduma inamkuza mtu kiroho. Huduma inamkuza mtu kiroho, inamuinua mtu kiroho. Huduma inakufanya uwe karibu na Mungu, Mungu akukaribie. Huduma inakufanya kwamba Mungu akusogelee, utembee pamoja na Mungu, azidi kukufunulia siri zake, kwa sababu umefanyika kuwa chombo chake. Bwana asifiwe. Huduma inamkuza mtu kiroho. Mtu ambaye hana huduma nyumbani mwa Mungu anabakia mchanga wakati wote. Hawezi kukua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huduma inamkuza mtu kiroho. Kama mtu hana huduma, anaingia na kutoka, siku zote tabakia mchanga, hata kuwa, kwa sababu hana utumishi wowote. Mungu atajifunua wapi? Tumesema kwamba huduma inamfunua Mungu katika uweza wake, katika nguvu zake, katika mamlaka yake inamfunua Mungu. Sasa kama huna huduma, kwamba Mungu hawezi kujifunua katika maisha yako, kwa hiyo hutakuwa kiroho, utabakia kuwa mchanga. Hutakuwa kiroho. Nasi tunahitaji tukue kiroho. Tunahitaji tuwe na nguvu za Mungu katika maisha yetu. Huduma inamfanya mtu kuwa chombo cha Bwana, kuwa chombo cha Mungu. Tusome katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 na wa 21.
Sura ya 2 mstari wa 20 hadi 21, neno la Mungu linasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Amina. Anasema kimetengenezwa, utakuwa chombo kinachomfaa Bwana, kimfaacho kwa kila kazi njema.
Kimetengenezwa kwa ajili, yani unapohudumu utafanyika kuwa chombo cha Bwana ambacho kitakuwa kimetengenezwa kwa ajili ya kila kazi njema. Kwa hiyo Mungu atakutumia katika viwango vya hali ya juu, kwa sababu umekubali kulitii neno la Mungu, umekubali kuwa chombo cha Mungu, umekubali kuwa mtumishi wa Bwana, umekubali kumtumikia Mungu katika huduma hiyo ulio nayo, umekubali kwamba Mungu aonekane akutumie kwa jinsi anavyotaka yeye. Kwa hiyo Mungu atakufanya kuwa chombo chake, atakufanya kuwa chombo cha kupata heshima mbele zake. Bwana asifiwe. Na watu watamuona Mungu kupitia wewe, na kupitia wewe watu wengi yamkini wakaokoka, watu wengi wakafika mbinguni. Ukifika kule mbinguni utapokea taji, kwa sababu uliwaleta watu wengi kwa Kristo kupitia huduma ulionayo. Bwana asifiwe. Kupitia huduma ulionayo utasababisha watu wamuone Mungu, utasababisha watu wafike mbinguni, unasababisha mtu aliyekata tamaa akuvunjika moyo akainuliwa kupitia huduma ulionayo. Yamkini unayo huduma ya kuwatia moyo watu wengine, hiyo nayo ni huduma. Ukawatia watu moyo, kuwatembelea watu wengine, ukawatia moyo katika shida walizonazo au katika majaribu walionayo, ukawatia moyo wakaendelea mbele, hiyo ni huduma. Mungu atakwenda kukupa taji kupitia hiyo huduma yako. Lakini ifanywe katika, anasema ikiwa amejitenga na mtu, akiwa amejitenga na hao, akaishi maisha matakatifu, akaishi maisha yenye kumcha Mungu, atafanyika kuwa chombo. Mungu atakufanya kuwa chombo ukifanya kwa uaminifu katika utakatifu na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Kwamba utafanyika kuwa chombo, amesema cha Bwana cha kupata heshima. Watu watakuona, watamuona Mungu kupitia huduma ulionayo. Tuwemo katika huduma. Nyakati za leo imekuwa ni taabu huduma. Watu tusitamani kwamba uingie nyumbani mwa Mungu utoke. Uingie kila leo, leo unaingia unatoka, leo unaingia unatoka. Hebu tuwemo katika huduma kama Biblia ilivyotuambia kwamba wenye kuhudumu anasema tuwemo katika huduma. Katika kitabu cha Warumi tumesoma kwamba tuwemo katika huduma, tuwemo katika utumishi ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa sababu kila unapookolewa Mungu nimesema ameweka utumishi ndani yako. Francis mnamuona hapa anafanya hiyo, hiyo ni huduma yake. Akiifanya ataenda kupokea taji. Bwana asifiwe. Anayepiga drums, tunapobarikiwa Mungu anambariki, anamuinua anapofanya kwa moyo wake wote. Mwenye kupiga gitaa, mwenye kusifu, anayehudumu ndani ya nyumba ya Mungu, anayefanya usafi, anayefanya nini. Kuna huduma nyingi tumesema ndani ya nyumba ya Mungu. Kila moja katika eneo lake Mungu ataenda kukulipa. Hawezi kukuacha. Na siku ya shida ukimuita Mungu ataitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Muombaji ni huduma. Unakuwepo katika maombi ni huduma. Kuna mwingine huduma zingine hazionekani. Wakati mwingine watu tunasimama, watu wanabarikiwa, unafanya nini unabarikiwa. Kuna mtu anayepiga magoti mwenye huduma ya uombaji anakuombea wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuombea. Uombaji ni huduma. Utoaji ni huduma. Bwana asifiwe. Tusiache. Hiyo ni huduma. Kuna huduma nyingi nimesema, huduma zingine hazionekani, ni huduma ambazo hazionekani, lakini Mungu anazithamini sana. Mungu anazijali sana. Huwa tunatoa mfano kwamba anasema katika nyumba ya Mungu kuna vyombo vingi. Anasema kuna vingine vyombo vya nyasi, vingine vya nini, vingine vya nini. Kuna vyombo vingi sana. Anasema kuna vingine havina heshima, yani haviheshimiki, ni sawa sana na mfagio ndani ya nyumba. Mfagio hakuna naye ujali, anafagilia, lakini nyumba inapokuwa chafu ndipo unapoukumbuka mfagio kwamba ni wa muhimu. Unaufagilia unautupa huko dekio, lakini ni la muhimu ndani ya nyumba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na sisi kwamba kuna umuhimu kwamba huduma yoyote ile unayoifanya nyumbani mwa Mungu ni huduma ya maana, ni huduma inayojaliwa. Tusome katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 15. Hapa tuko matokeo ya huduma.
Isaya 41 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, tazama nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nao utafanya vilima, utaifikicha milima na kuisaga, nao utafanya vilima kuwa kama makapi.
Amina. Anasema atakufanya kuwa chombo kipya kikali cha kupulia, Chombo ambacho cha kutumika atakutumia Mungu, utakuwa chombo chake. Amesema kikali cha kufikisha milima. Utaenda kuziharibu kazi za shetani kupitia wewe. Ukisoma katika neno la Mungu sehemu nyingine anasema kwamba wewe ulungu silaha zangu na wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, na kwa wewe ataponda ponda mataifa, falme na mamlaka zote kupitia wewe, kwa sababu umefanyika kuwa chombo. Kwa hiyo kwa kupitia wewe atakutumia kwa ajili ya kuziharibu kazi za adui shetani kupitia utumishi wako. Unapofanya utumishi unaharibu kazi za shetani. Unapofanya huduma yoyote unaharibu ufalme wa giza, unaangamiza. Kwa sababu mtu anapoinuliwa kupitia huduma yako, tayari umekwisha kuharibu ufalme wa giza. Tayari umekwisha kuharibu zile mamlaka za yule mwovu adui shetani. Tayari unamponda ponda adui shetani kupitia huduma yako. Unaharibu ufalme wa giza. Kwa hiyo tuwemo katika huduma ili tuendelee kuziharibu kazi za shetani, ili kanisa la Mungu liendelee mbele, ili watu wa Mungu waendelee mbele, wasirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia huduma zetu. Anasema atakufanya kuwa chombo kikali. Kama ni mundu ulionolewa, atakufanya kuwa chombo kwa ajili ya kuharibu ufalme wa giza, ili kwamba kazi ya Mungu ipate kuinuliwa, ipate kuendelea. Alafu utakuwa matokeo ya huduma, utakuwa tunu mbele za Bwana Yesu Kristo, utakuwa tunu. Tunaona tunu ni kitu kama ambacho ni kitu cha thamani. Tusome katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6.
9 mstari wa 5 na wa 6, neno la Mungu linasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Amen. Alikuwa anawaambia wana wa Israeli watakapoitii sauti yake na kuyafanya maagizo yake yote watakuwa tunu. Utakuwa wa thamani mbele za Mungu. Unapoendelea kufanya utumishi, unapohudumu nyumbani mwa Mungu, unapofanya huduma nyumbani mwa Mungu, utafanyika kuwa wa thamani mbele za Mungu. Anasema mtakuwa tunu kuliko mataifa yote. Mungu atakufanya wewe wa thamani kuliko watu wengine wote, hata kwa sababu wewe ni chombo chake, lazima akuthamini, utakuwa wa thamani mbele zake. Na kwa jinsi hiyo Mungu atakutunza. Na kwa jinsi hiyo Mungu atakubariki. Na kwa jinsi hiyo Mungu atakuinua. Hataweza kukuacha, hata ukimuita ataitika, hata nyamaza kimya, kwa sababu wewe ni chombo chake. Haleluya. Lazima Mungu atakutumia. Lazima ukimuita atakuitikia, atakuwa karibu na wewe. Tunasema huduma zinafanya Mungu awe karibu na wewe. Ukihudumu kwa uaminifu, ukitumika kwa uaminifu, Mungu atakuwa karibu na wewe. Ukimuita ataitika. Amesema hatakuwa mbali, atakuwa pamoja na wewe kwa sababu wewe ni chombo chake. Ukimuita ataitika, atakufanyia lile unalohitaji ili uendelee kuwa chombo chake, ili uendelee kuifanya kazi yake, kwa sababu Mungu anakuheshimu. Haleluya. Haleluya. Huduma au utumishi unakusogeza wewe kuwa karibu na Mungu na Roho Mtakatifu. Yaani ile huduma inakusogeza wewe karibu na Mungu, na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe kukuelekeza jinsi ya kufanya mada umekubali na kutii. Amekupa ile huduma na wewe umetii, umeamua kusikiliza sauti yake. Amesema mtakaposikiliza sauti yake na kuitii, Mungu amesema atakufanya kuwa tunu kuliko mataifa yote. Sasa unapokubali na kutii, atakusogeza, utakuwa karibu naye, na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe, atakuelekeza jinsi ya kutembea, atakuelekeza jinsi ya kuiboresha ile huduma, kuifanya iwe nzuri. Na hakuna huduma ndogo nyumbani mwa Mungu, kubwa au ndogo, huduma zote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kila huduma, na ndio maana katika huduma tuheshimiane, muheshimu mwingine anayefanya usafi, muheshimu. Anayefanya kitu chochote, anayefagia hata uwanja, muheshimu. Ujali ile huduma ya mtu mwingine. Anayefanya hiki, hebu iheshimu, yani tutiane moyo katika zile huduma. Na Mungu ataendelea huo, tunakuwa tunahifadhi ule umoja Kama tulivyosoma kitabu cha Waefeso kwamba tutahifadhi ule umoja wa Kristo, atakuwepo katikati yetu, kwa sababu mimi najali huduma ya mtu mwingine. Hakuna huduma, nimesema hata naye kule anasafisha kule chooni, ni huduma ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Ni utumishi wa maana. Roho Mtakatifu kwa hiyo atakuwepo pamoja nasi akituelekeza kwamba tufanye jinsi gani, tuboreshe zile huduma. Atakuwa pamoja nasi, atatuongoza, atatupasha mambo mengi kwamba hapa na pale fanya hivi. Utakuwa jicho, utaangalia hapa pamepungua, hapa nifanye nini, hapa nifanye nini, hapa niongeze kitu gani. Ataendelea kukutumika, utaendelea kufanyika baraka nyumbani mwa Mungu, mbele za Mungu na katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu atakuwepo kuhudumia, maana hawi mbali nasi. Mungu atakuwepo katika kutuhudumia hata ndani ya nyumba ya Mungu. Kila mtu anaposhika nafasi yake kwa wakati wake, kila mmoja akafanya, Mungu atatuhudumia, atakuwepo katikati yetu. Hebu tusome Mambo ya Nyakati sura ya 8 mstari wa 11, Nyakati wa kwanza, na mwingine Nyakati wa pili sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 14.
Nyakati wa kwanza sura ya 8 mstari
Wa 11.
Neno la Mungu linasema,
Mmoja.
naye alikuwa amezaliwa na Hushimu, Abitubu na Elpaal.
Mambo ya Nyakati.
Wa kwanza wa pili.
Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Hiyo Nyakati wa kwanza 8.
Hebu soma Nyakati wa pili.
Nyakati wa pili 8:11, neno la Mungu linasema, Suleimani akamleta binti Farao kutoka mji wa Daudi mpaka nyumba aliyomjengea, kwa kuwa alisema, mke wangu hatakaa nyumbani mwa Daudi mfalme wa Israeli, kwa kuwa ni patakatifu mahali palipofika sanduku la Bwana.
Soma 5 Nyakati wa pili sura ya 5 mstari wa 11
Nyakati wa pili sura 5 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwapo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao.
mpaka wa 14.
Wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakaisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Amina. Bwana asifiwe. Tumesema kwamba tunapokuwepo katika huduma, Mungu atakuwepo katikati yetu. Mungu atatuhudumia, atashuka kukuhudumia, atashuka kunihudumia, atashuka kuokoa, atashuka kubariki, atashuka kuponya, kwa sababu kila mmoja ameshika nafasi yake. Tumesoma hawa kwamba kila mmoja alishika nafasi yake. Aliyetakiwa kufanya hivi alifanya hivi, aliyetakiwa kufanya hivi akafanya hivi bila kumwangalia mwingine, akijua anafanya anatumika mbele za Mungu. Kwa hiyo kila mmoja alishika nafasi yake, Mungu alishuka. Nasi tukifanya hivyo siku za leo, Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hata sasa Mungu atafanya, atatembea katikati yetu. Kwa nini Mungu atuache? Mungu hatatuacha kila mmoja akisimama akashika nafasi yake kisawasawa, akahudumu kwa moyo mmoja, akihudumu kama kwa Bwana, sio kama kwa mwanadamu. Mungu lazima ashuke. Mungu lazima atatubariki. Mungu lazima atakuinua. Mungu lazima atasikia kilio chako. Mungu lazima atasikia maombi yako. Mungu lazima atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima. Kwa nini Mungu asishuke? Mbona kwa hao alishuka?
Mungu hana upendeleo. Tukitembea katika uaminifu, tukasimama katika nafasi zetu, lazima Mungu atende. Lazima Mungu ashuke. Simama katika nafasi yako. Tumika. Nyakati tulizo nazo jamani, Yesu anarudi, tumika. Kwa sababu hatutakuwa na muda. Nisema siku moja hapa kwamba tutakuja kujilaumu siku ile, tutajilaumu kwa nini sikufanya. Lakini too late, tumechelewa. Lakini nafasi, ukiwa na nafasi tumika. Tumeambiwa hapa maombi kwamba maombi unapoomba yatakuja kukuinua. Iko siku ambapo hutaomba. Hiyo ni kweli, mimi nimethibitisha katika maisha yangu kwamba kuna kipindi unakutana na shida, unauma, huwezi hata kuomba, huwezi ukanyanyua, huwezi ukaomba ukafanya kitu chochote. Lakini maombi uliyoomba wakati una shida yoyote yatakusaidia, yatakuinua siku ile. Huduma uliyoifanya itakuja kukuinua siku moja, kwa sababu ulitumika, ulimtumikia Mungu. Nimesema Mungu atakuinua, atakuponya ukiwa na shida. Mungu atasikia shida yako, ataiangalia shida yako, atakusaidia katika shida yako, ili uendelee kutumika nyumbani mwake, ili uendelee kuwa chombo chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuangalie hasara za kutokutumika. Hasara za kutokutumika. Usipotumika, ukikaa nyumbani mwa Mungu, wengine wanasema kukaa idle, yani huna shughuli yoyote, wewe unaingia na kutoka, kwamba hutakuwa kiroho katika maisha yako, hutakuwa kiroho. Yaani kiroho chako utakuwa mchanga siku zote, hutaendelea, kwa sababu Mungu hataweza kujifunua katikati yako, hataweza kuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo utadumaa kiroho, hutakuwa kiroho, siku zote utabakia kuwa mchanga. Jambo lingine kwamba baraka za Mungu hutaziona katika maisha yako. Watu watabarikiwa, watu tutasikia ushuhuda tu, watu wanabarikiwa, watu wanainuliwa, lakini wewe hutaziona baraka katika maisha yako kwa sababu upo tu nyumbani mwa Mungu. Nimesema kwamba Mungu anapookoka tu, Mungu anaweka ile shauku ya kuweza kutumika, ya kuweza kufanya kile na kile nyumbani mwa Mungu, ya kuweza kuujenga mwili wa Kristo uwe sehemu katika viungo vya Kristo. Lazima uwe sehemu. Sasa kama hauko sehemu, unaingia na kutoka. Mungu hakuna mtu aliyemuokoa akaingia na kutoka bila kufanya huduma. Hayupo. Bwana asifiwe. Hayupo. Asingesema mwili wa Kristo una viungo vingi. Na kama wote tungekuwa tunaingia na kutoka, sijui kanisa lingekuwaje. Sijui tungekuwaje. Yaani kila mtu akawa anaingia na kutoka. Anaingia na kutoka. Nafikiri hata majengo tusingekuwa nayo. Lakini tumekuwa na vitu mbalimbali, tumekuwa na huduma mbalimbali, tumekuwa na vitu mbalimbali ndani ya nyumba ya Mungu. Ni kwa sababu ya ule utumishi tulionao, walionao watu mbalimbali. Huyu amenunua kiti, huyu kafanya hivi, huyu kafanya vile, huyu kafagia, huyu kapamba, huyu kafanya hivi. Ndio mwili wa Kristo unajengeka kwa sababu ya zile huduma. Lakini tungekuwa tunaingia na kutoka, tusingelikuwa hivi. Bwana asifiwe. Na Mungu alituokoa ili kwamba kupitia sisi watu wamuone, kupitia sisi tuujenge mwili wa Kristo. Kupitia sisi watu wamuone Mungu, watu waokolewe. Kwa hiyo kama hutatumika, hutaziona baraka za Mungu. Hutakuwa kiroho. Huduma yako itakuwa yani huduma yako haita kuingia na kutoka, haitakuwa ni huduma. Utakuwa yani utakuwa hutapokea thawabu yoyote. Hutapata kitu chochote. Baraka za Mungu hutaziona. Tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:12 hadi 15.
Wa kwanza 3:12 hadi 15, neno la Mungu linasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Unaona hapa anasema kwamba kazi, anaeleza habari za kazi, kwamba kazi ya mtu. Kwa hiyo kwamba umeokolewa hapo, umepewa kazi.
Lazima kuwe na huduma unayoifanya ndani ya nyumba ya Mungu. Tufanye huduma mbalimbali, tuwepo. Hudhuria ibada. Bwana asifiwe. Kwamba anasema kazi ya mtu ifanywe kwa moyo. Unapofanya huduma, fanya kwa moyo wako wote, kama kwa Bwana, sio kama kwa wanadamu. Nimesema kwamba anasema kazi ya kila mtu itapimwa, ilifanywa kwa namna gani. Kama ulifanya kwa moyo wako wote, ulitumika kwa uaminifu, ulitumika kwa bidii, kazi yako itakaa, utapokea thawabu. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie sifa za mtu mwenye huduma. Hapo tulikuwa tunaangalia hasara. Kuna hasara nyingi sana ambazo muda usingelitosha. Hebu tuangalie sifa za mtu mwenye huduma. Mtu mwenye huduma ambaye ana utumishi ndani yake, kwanza ni mpole na mnyenyekevu. Mtu mwenye huduma anakuwa ni mnyenyekevu, anafanya kazi ile kwa unyenyekevu wa Mungu, akijua kwamba anamtumikia Bwana. Anafanya kwa moyo, kwa unyenyekevu. Jambo lingine kwamba ni mtu anayewajibika. Ni mtu anayewajibika katika huduma. Mtu mwenye huduma anawajibika, yani kila wakati yeye yuko kuwajibika. Hata angalia kwamba hapa sio zamu yangu, kwa nini nifanye sio zamu yangu? Anachoangalia ni kwamba kazi ya Mungu iende mbele, mahali popote kazi ya Mungu isiharibike. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwamba atahudumu hata kama sio nafasi yake, sio zamu yake, sio mahali pake, lakini anachotaka kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inatengenezwa, haiharibiki mahali popote. Atasimama kufight, atachukua nafasi, atasimama kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kwamba mwili wa Kristo usiharibike, jengo la Bwana lisiharibike. Atasimama kuziba ile nafasi kwa sababu ametambua huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wewe, mimi na wewe tulioko hapa, hata kama ukiona mahali panaharibika kwamba yuko mtu mwenye zamu atakuwa afanye, simama wewe kwa nafasi yako, fanya. Mungu atakubariki, atakuinua kupitia hilo, ili kazi ya Mungu isiharibike, ili tusiharibu mwili wa Kristo. Tunataka mwili tufikie umoja wa Kristo, ili kwamba anasema tusiwe wachanga wa kutupa huku na huku, kwamba mtu ambaye hana huduma utakuwa mchanga kila siku, utachukuliwa na elimu mbalimbali, utatupa huku na kule. Lakini tunapohudumu kwa moyo wa kweli katika Roho Mtakatifu, tukiwa pamoja naye, Mungu atatuwezesha, tutaweza kuhudumu, tutaweza kwamba ile huduma kwamba mtu atawajibika kila mahali, atawajibika maadamu kila mahali pawe sawa, pasiharibike katika nyumba ya Mungu. Utasimama katika nafasi yako. Mtu mwenye huduma anajituma, hasubiri kutumwa. Mtu mwenye huduma hasubiri kutumwa. Usiambiwe hapa fanya hivi, fanya hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu mwenye huduma hatumwi, hasubiri kutumwa kwamba fanya vile, fanya hivi, nenda kafanye vile. Hasubiri kutumwa, lakini anajituma kwa sababu ile huduma iko ndani yake, atafanya kwa moyo wake wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwamba mtu mwenye huduma hasubiri kutumwa. Sijui kama wewe unapenda kutumwa. Mimi sikuwa, yani kwa mfano nakuwa pana jambo limefanyika kwamba hapa fanya hivi, na naumia moyoni kwamba kwa nini mimi sikuona? Kwa nini sikufanya? Na nikishatumwa mara moja sitakaa nitumwe tena, kwa sababu nitajiongeza mwenyewe kwamba hapa pako hivi, nitaenda kufanya mwenyewe. Lakini kazi ya kutumatuma sipendi. Na huwa sipendi hata mimi kutumatuma watu. Yaani kwamba kila siku unafanya hiki umekaa, unatumwa. Unafanya hiki unakaa, fagia hapa. Fanya hivi. Unafika hapa nyumbani mwa Mungu kiti kichafu, futa kitu unafuta unakaa. Hapa pachafu chini fagia. Utapenda hivyo jamani? Kuna mtu anayependa hivyo? Kazi ya kutuma kwanza haina baraka, alafu ubarikiwi. Lakini kila kitu cha kujituma cha kutoka, nimesema kwamba ni ile nia ya moyo wa ndani, huduma mtu anakuwa nayo anapofanya kwa moyo, na Mungu ndio anasema anapenda mtu anayefanya kwa moyo, yaani sio ya kutuma kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujitume, tufanye kutoka moyo wa ndani ili Mungu aweze kutubariki. Ndio mtu mwenye huduma anakuwa hivyo. Mtu mwenye huduma hapendi kuona jambo fulani au kazi ya Mungu inaharibika. Mtu mwenye huduma hapendi kuona hivyo. Atafanya kwa gharama zozote zile, atafanya. Hawezi kuhesabu gharama baada kazi ya Mungu isiharibike. Mtu mwenye huduma atafanya kila njia kuitengeneza kazi ya Bwana isiharibike.
Atafanya kila njia atengeneze mahali hapo. Kama panahitaji pesa atatoa pesa, maadamu jambo hilo lisiharibike, kazi ya Mungu isiharibiwe, ili Mungu atukuzwe katika eneo hilo. Mwenye huduma hahesabu gharama, bali kusudi lake na shauku yake ni kila jambo la Mungu lifanikiwe. Mwenye huduma yani hahesabu gharama. Haleluya. Haleluya. Hahesabu gharama, atafanya kila njia ili kazi ya Mungu iende mbele. Mwenye huduma hana majivuno, anafanya kwa moyo wake wote, hawezi kuwanenea watu wengine mabaya. Mtu mwenye huduma akanena watu mabaya kwa sababu huduma iko ndani yake. Kwanza huo muda hana, kwa sababu mtu mwenye huduma wakati wote yuko magotini pa Bwana, wakati wote anamtafuta Mungu ili Mungu amweze kumsaidia katika huduma mbalimbali. Mtu mwenye huduma hana muda wa kufanya vitu vingine, hana muda wa kukaa na kufanya masengenyo na watu wengine, hana muda, kwa sababu muda wake ni kwamba kazi ya Mungu. Nimesema Yesu anarudi. Kwa sababu hutakuwa na muda wa kufanya vitu vingine, lakini mwenye huduma anakuwa bize, atalisoma neno la Mungu. Tumejifunza kwenye ibada ya Kiingereza. Atakuwepo katika huduma, atasoma neno la Mungu, atakuwepo kwenye maombi kwa ajili ya kuombea huduma yako, kwa sababu huduma bila maombi nayo haiendi, haitakuwa na baraka. Huduma inaenda na maombi na kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atasoma neno la Mungu, hatakuwa na muda. Kwa hiyo hana muda wa kupoteza. Hana muda wa kupoteza wa kufanya vitu vingine visivyompendeza Mungu. Mtu mwenye huduma hayuko hivyo. Angalia maisha yako tunapoendelea kujifunza. Je, ndani yako kuna huduma gani? Au una huduma unakaa muda wa kupoteza kufanya vitu vingine ambavyo havimpendezi Mungu? Mtu mwenye huduma ni muombaji, na huduma yote tumesema kwamba bila maombi haiendi. Na huduma yoyote bila maombi haina ladha. Bwana Yesu asifiwe. Haina ladha. Haina ladha, yani huduma yote unayofanya haina maombi, haina nguvu za Mungu. Utaifanya lakini haileti mguso, haileti mabadiliko kwa watu wengine, haileti matokeo. Lakini tunahitaji huduma zetu ziambatane na maombi, ziambatane na kufanya kulitii neno la Mungu, zitaleta matokeo mazuri kwa watu wengine, na katika maisha yetu pia zitaleta matokeo, kwa sababu zitaleta mabadiliko katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Huduma. Tuangalie mifano michache ya huduma katika Biblia. Hebu tusome Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 9. Hapa tunaangalia zile huduma, kuna zilikuwepo huduma nyingi. Nimesema kuna huduma nyingi sana ndani ya nyumba ya Mungu. Hebu tuangalie huduma chache ambazo zilikuwepo hata kwa wenzetu.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 9.
Mstari wa 28 mpaka wa 29a, kipengele A.
Neno la Mungu linasema, na baadhi yao walikuwa na ulinzi wa vyombo vya huduma, kwani huingizwa. Mstari wa
Huo huo, soma, endelea.
na baadhi yao walikuwa na ulinzi wa vyombo vya huduma, kwani huingizwa kwa hesabu na kutolewa kwa hesabu vile vile.
Mpaka wa 29a.
Na baadhi yao waliamaniwa kuviangalia vyombo vya nyumbani na vyombo vyote vya patakatifu.
Amina, Bwana asifiwe. Nimesema kwamba kuna huduma nyingi ndani. Sasa tunaangalia hapa katika Agano la Kale kwamba kulikuwa na ulinzi. Ulinzi katika nyumba ya Mungu ni utumishi, ni huduma kama huduma zingine. Bwana asifiwe. Ulinzi katika nyumba ya Mungu. Hapa tumesoma kuna ulinzi katika nyumba ya Mungu na uangalifu katika mali za Bwana. Kuwa makini katika mali ni huduma. Hawa walifanya huduma. Tumesoma hapa kwamba ulinzi, walifanya ulinzi kwamba ni huduma. Ulinzi ni huduma kamili mbele za Mungu. Wewe unayefanya kama ni ulinzi, ni mlinzi, ni chombo ambalo linakuwa ni jicho la Mungu. Unaangalia usalama wa nyumba ya Mungu ukoje. Unapofanya kwa moyo wako wote, Mungu atakubariki, anahesabu kwamba unaifanya kazi ya Bwana, wala sio kama kwa wanadamu, hata kama unalipwa. Bwana asifiwe. Hata kama unalipwa, hiyo ni huduma ya Mungu. Haijalishi unalipa, lakini ni huduma, fanya kama kwa Bwana. Hapa tunaona kwamba ukisoma anasema lolote unalofanya ufanye kama kwa Bwana.
Hebu tusome katika kitabu cha Wakolosai.
Wakolosai sura 4, sura ya 3 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu.
Amina. Hilo halikuwemo, lakini kwamba limekuja kwamba lolote unalolifanya ulifanye kama nimesema kuna ulinzi katika nyumba ya Mungu. Watu kulikuwa na ulinzi. Ulinzi haujaanzia kwetu, lakini kutoka kwenye Agano la Kale walikuwa wanasema ni huduma, walifanya huduma ya ulinzi. Kwa hiyo Mungu anaangalia kwamba unaifanyaje, ufanye kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa sababu ni utalipwa na Bwana, kwa sababu ni huduma kama huduma zingine. Alafu kuangalia mali za Bwana. Tumesoma hapa, kama umesikiliza vizuri, anasema waliingiza kwa hesabu. Walipovitoa vyombo hivi tunavyoviingiza, tunaingiza ndani, waliangalia, je, kuna chombo kimepungua? Lakini sivyo ilivyo sisi kwetu sisi leo. Leo tunaweza tukafanya vyovyote vile ili mradi tu tunafanya kwa kulipua, lakini kumbuka kwamba ni huduma ya Mungu. Tumesoma leo, kumbuka leo mahubiri ya leo. Bwana asifiwe. Kwamba ni huduma, chombo cha Mungu kitunze, kwa sababu ni mali ya Mungu. Anasema vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, hata na wote wakao ndani yake ni mali yake. Vitu vyote tulivyo navyo, tunavyo hata hapa, vitu tulivyokalia, jengo, vitu vyote, vyombo vya muziki ni mali ya Bwana. Usipoitunza Mungu anakuangalia tofauti. Amesema hawa watu waliangalia, walijali, waliingiza kwa hesabu, walitoa kwa hesabu, wanahesabu, wanatoa, je, vyombo viko vingapi? Anaangalia. Mnapovirudisha viko vingapi? Je, vimetimia? Je, kitu gani hakijatimia? Lakini sivyo tunavyofanya siku za leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata vitu tulivyokalia kutunza, hapa tunajifunza kutunza mali za Bwana, kuangalia, kuwa makini kwa mali za Bwana, kwamba Mungu anadhamini, kwa sababu wakati mwingine unafanya kitu na kiharibu, mtu amekigharamia, ametoa, amemtolea Mungu wake. Lakini sasa wewe ukikiharibu, Mungu hata kuangalia vizuri. Inatakiwa kutunza vitu vinavyotolewa nyumbani mwa Mungu. Mali za Bwana tuzitunze. Haleluya. Haleluya. Tutunze. Ni utumishi. Unapotunza, unapokiangalia chombo kisiharibike, ni utumishi mbele za Mungu. Utaenda kupokea taji kupitia hilo. Kama unajali vitu vya Mungu, utaenda kupokea taji kupitia hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie, tuvitunze vitu, tuvidhamini mali za Bwana, tusidhamini. Anasema walihesabu, hawa watu walikuwa wanaangalia, wanahesabu kwamba viko vimetimia, wanavipanga vizuri, wanatengeneza vizuri, kila mtu anatumia vizuri, akijua ni chombo cha Bwana, sio cha mwanadamu. Haleluya. Hata kama umesema, hata kama mnalipa, Mungu anajali ulinzi. Mungu anaangalia utunzaji wa mali za Bwana, vyombo vya Bwana, kuviheshimu, kujali, kuangalia vyombo vyote vya Bwana, kuviangalia, na vyote vifanyike kwa moyo na kama kwa utumishi, kama kwa Bwana. Tuangalie kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 8.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 8, neno la Mungu linasema, enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema litendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru.
Amina. Hapa tunaangalia kwamba utumishi katika nyumba ya Bwana, kwamba hata wale waliokuwa wanatumika kwenye Biblia, kwamba tumeangalia ulinzi kwamba ni utumishi, kuvitunza vyombo vya Bwana ni utumishi. Anakuja juu ya kwamba katika utumishi, yani kila mtu amepewa utumishi, hata wanaotumika katika majumbani, wanaotumika katika majumba ya watu, wanaofanya kazi nyumbani mwa watu, ni utumishi unapofanya kwa moyo wako wote. Ndio maana inatakiwa ufanye kwa uaminifu, ufanye kwa upendo, ufanye kwa utii, kama kwa Bwana, sio kwamba unatumika kwa mwanadamu. Anasema sio kama watu wajipendekezao kwa wanadamu, lakini kama kwa Bwana, unafanya kazi kwa Bwana. Angalia kwamba unamtumikia nani?
Mungu. Bwana asifiwe. Hutumiki kwa wanadamu. Kwa hiyo ufanye kwa moyo wako wote, ufanye kwa uaminifu. Unapofanya tofauti, Mungu usifikirie kwamba atasema alikuwa anafanya kazi ya mtu. Anaangalia kama unamtumikia, ni huduma hiyo. Bwana asifiwe. Ni huduma aliyokupa Bwana. Unapofanya kazi kwa mtu, tunaofanya kazi kwa watu, tufanye kwa uaminifu, kwa moyo wetu wote, kama kwa Bwana, sio kama kwa wanadamu. Tumesoma neno la Mungu ndivyo lilivyosema, sio mimi nayesema. Anasema tufanye kama kwa Bwana, tukijua kwamba tutalipwa. Kumbe kazi, unapofanya kazi kwa mtu, unapofanya kwa uaminifu, utalipwa na Bwana. Hata kama unalipwa mshahara na yule mtu anakupa mshahara, lakini mbele za Mungu anasema utalipwa, utaenda kupokea taji kupitia uaminifu wako unaoufanya katika nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona watu wamebarikiwa kupitia kufanya kazi kwa mtu, watu wamepokea baraka. Hata hapa juzi tumeona watu wamebarikiwa kupitia kufanya kazi kwa mtu. Ufanye kama kwa Bwana, fanya kwa utumishi kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema atakulipa. Ufanye kama kwa Bwana, usifanye kama kwa wanadamu. Kama hata wanadamu wanakukosea, wewe fanya kwa sehemu yako, Mungu atakuangalia kwa sababu unafanya kama kwa sehemu yako, unafanya kama kwa Bwana, Mungu atakubariki. Alafu kuna anasema juu ya mabwana. Nasi tunao ambao tuna watu wanaofanya kazi nyumbani mwetu. Hebu tuwatendie mema tukijua kwamba kuna Bwana wetu ambaye ni Bwana wa wote, kuna Bwana ambaye ni Mungu wetu anayetuangalia. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwamba tufanye na sisi tuwafanyie watu mema, tusiwafanyie watu kama watumwa kwa kuwafanyia vitu vibaya, lakini tuwafanyie vitu vyema, kwamba na sisi kama wenyewe tuna Bwana ambaye Mungu anatuangalia sisi wote. Anamwangalia yule kama anafanya kama kwa Bwana, na ananiangalia mimi naye kana huyu mtu ni kama anamtumikia Bwana, ambaye Bwana Mungu ni Mungu wa wote, watu wote, Mungu wa huyu, Mungu wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tufanye kama vyote hivi tuvifanye kama huduma, kama kwa Bwana. Tunajifunza habari za huduma na utumishi, kwamba nyumbani mwa Mungu tunahudumiana. Wewe unapofanya hiki, mimi nafanya kile, tunasababisha mwili wa Kristo unajengeka, tunahudumiana hata majumbani. Basi tufanye kwa moyo kama tunamtumikia Mungu, tutakaa kwa amani. Nyumba zetu zitakuwa na baraka. Maisha yako yatafanikiwa, yatakuwa na baraka kwa sababu unafanya kama kwa Bwana. Utoaji nao ni huduma. Unapomsaidia mtu mwingine kitu chochote, ni huduma unayoifanya. Mungu atakubariki kupitia huduma hiyo. Mungu atakukumbuka katika mahitaji yako kupitia huduma hiyo ya utoaji. Hatuna muda, utasoma Nehemia au tusome Nehemia sura ya 10 mstari wa 32. Huduma ya utoaji. Unapotoa ni huduma.
Nehemia sura ya 10 mstari wa 32, neno la Mungu linasema, tena tukajifanyia maagizo kujitoza mwaka kwa mwaka theluthi ya shekeli kwa huduma ya nyumba ya Mungu wetu.
Amina. Wao walipatana, wakawa wanatoa kwa ajili ya kuihudumia nyumba ya Bwana. Walipatana kwa ajili ya huduma. Anasema utoaji nao ni huduma. Unapotoa, hao walipatana wenyewe, sio kwamba walilazimishwa na mtu, lakini walipatana kwa ajili ya kutumika, kwa ajili ya kutoa, kwa ajili ya nyumba ya Mungu, kwa ajili ya kuhudumu katika nyumba ya Mungu, ili nyumba ya Mungu iweze, labda ilikuwa na mahitaji mbalimbali, lakini walipokuwa wanatoa, labda walikuwa wanajenga, kama tulivyotangaziwa juu ya habari za ujenzi, kwamba unapotoa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, unafanya huduma ya Bwana. Mungu atakukumbuka katika hilo. Siku ukiwa na shida, mzee amesema kwamba utaenda kushika mahali pale, utashika ukuta, utasema Bwana kumbuka na mimi nilihudumu mahali hapa, nilifanya 1 2 3. Bwana atakukumbuka. Haleluya. Bwana atakukumbuka katika utoaji. Kuwasaidia wengine, tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 1. Kuwasaidia wengine ni huduma. Unapomsaidia mtu mwingine unafanya huduma ya Bwana. Mungu anakuangalia. Yaani chochote tunachokifanya, kifanye kama kwa Bwana. Usifanye kama unafanya kwa mwanadamu. Ukifanya kama kwa mwanadamu utapokea thawabu pale pale. Atakwambia asante na wewe utajisifu, utasema mimi ndiyo nimefanya. Kwa hiyo utapokea thawabu pale pale. Lakini tukifanya kama kwa Bwana, nakwambia chochote tunachokifanya Mungu atatubariki.
Mungu atatuinua katika viwango vya kiroho, tutainuliwa sana. Tufanye kama kwa Bwana chochote kile, na tujitoe kwa moyo, tufanye kwa moyo wa kweli. Usidharau kazi ya mtu mwingine aliye yoyote yule anayefanya huduma yoyote, tusidharau. Wala wewe mwenyewe usidharau huduma yako. Huduma yako unayoifanya usione kwamba labda mimi nafanya huduma ndogo, labda ningefanya huduma ya yule. Tumesoma kule mwanzoni kitabu cha Wakorintho kwamba anasema usinie makuu kupita iwezavyo alivyo, usinie kitu kikubwa. Usinie makuu ambayo, fanya ile huduma ndogo Mungu aliyokupa, alafu Mungu ataendelea kukuinua. Fanya kile kitu kidogo Mungu alichokupa. Bwana asifiwe. Fanya kile kidogo, kupitia kile kidogo Mungu atakubariki. Anasema usinie makuu. Kwa hiyo kila huduma ya kila mmoja ndani ya nyumba ya Mungu, wewe mwenyewe usidharau huduma yako unayoifanya. Ifanye kwa moyo. Ukidharau wewe mwenyewe, unajua huduma inategemea wewe unaionaje. Unavyoiona wewe ndivyo na Mungu atakavyokuchukulia. Ndivyo na watu wengine watakavyo, inategemea wewe unaijalije huduma yako, unaiheshimuje huduma yako, unaifanyaje huduma yako, unaifanya, unataka watu wakuone unafanya kwa jinsi gani. Kwa hiyo huduma pia inategemea wewe unaiangaliaje, unaionaje. Unavyoichukulia huduma na Mungu ndivyo atakavyokuchukulia, na watu wengine ndivyo watakavyokuchukulia. Ukiiheshimu na kuijali na kuifanya kwa moyo, na Mungu ndivyo atakavyokuangalia, atakuinua, atakubariki, na watu watamheshimu, watamuona Mungu katika huduma yako kufuatana na wewe mwenyewe unavyojichukulia. Kwa hiyo wewe mwenyewe usidharau huduma yako. Uijali huduma yako, uiheshimu huduma yako, uiangalie huduma yako, uiombee huduma yako. Bwana asifiwe. Uiombee, kwa sababu kila huduma ina vita. Anasema pambio tulikuwa tunaimba miaka ya nyuma, anasema kwa yale unayoyapenda angalia utajaribiwa. Katika huduma yako kuna mjaribu, yupo adui shetani atakujaribu. Lakini unapoiombea, unaposoma neno la Mungu na kuiombea huduma yako, Mungu atakuonyesha, kwamba Roho Mtakatifu amesema atakuwa pamoja na wewe, atakwambia pita hapa, fanya hivi, fanya hivi, katika huduma yako itaendelea kufanikiwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe usidharau huduma yako, ijali huduma yako. Ukiijali Mungu ataona unajali. Tumesema hata vitu vidogo tunavyovifanya, wewe ukiviheshimu, ukivijali, Mungu ataangalia, atakupa na vitu vingine vikubwa, kwa sababu ameangalia toka hata kitu kidogo na kijali, unakiangalia, unaangalia utumishi wako. Kwa hiyo ujali huduma ya mtu mwingine, iheshimu huduma ya mtu mwingine. Hebu tusome katika kitabu cha Isaya tunapoenda kumalizia 41 mstari wa 6 na wa 7, na mwingine Efeso 6:9. Efeso 6:9 uiache, soma Isaya
Isaya 41 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
na wa 7.
Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Amina. Anasema kila mtu akamtia moyo. Anasema kazi yako ni njema. Tukitiana moyo, Mungu atatembea katikati yetu. Kwa nini asitembee katikati yetu? Ukamtia moyo anayefanya huduma hii, ukamtia moyo anayefanya huduma hii, ukamtia moyo, ukamwambia Mungu akubariki kwa kazi yako ni njema. Mwambie mwenzio umependeza, Mungu akubariki umependeza. Ukamtia moyo asivunjike. Anaye hata kama alikuwa anafanya kidogo, atasema kumbe nafanya vizuri, ataendelea mbele. Bwana asifiwe. Tutiane moyo. Anasema wakatiana moyo kila mmoja na mwenzake. Anasema kazi yako ni njema. Mungu anapenda tufanye hivyo. Usidharau huduma ya mtu mwingine, ni ya thamani mbele za Mungu. Mungu anamwangalia kwa sababu amemweka huyo. Asingekuwepo huyo, hiyo huduma haiwezi kufanyika mahali hapo. Na ndio maana anasema kwamba tuko viungo katika mwili kuna viungo mbalimbali. Kama vile katika nyumba ya Mungu kuna viungo mbalimbali, na sisi katika mwili wa Kristo kuna viungo mbalimbali. Pale kile kikiwepo hakiwezi kingine kukafanya, haiwezi kwenda huduma. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkono hawezi kusema mimi siwezi kufanya hiki, ukakaa. Huwezi kula. Na mguu ukisema mimi kule siendi, huwezi ukaenda.
Na tumbo likisema haliwezi kupokea, huwezi ukafanya kitu chochote. Kwa hiyo tunasaidiana. Kwa hiyo huduma ya kila mmoja tuijali, tuiheshimu, tutiane moyo katika huduma, tusaidiane katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kwamba ukisoma kitabu cha Mathayo, soma andiko la mwisho 11 mstari wa 12.
Mathayo 11 mstari wa 12, Biblia inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Anasema ujiingize katika huduma, jiingize kwa nguvu. Anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaouteka. Wenye nguvu, wenye huduma ndio wanaofanya. Jiingize kwa nguvu katika huduma yoyote nyumbani mwa Mungu. Ingia mahali popote, fanya. Fanya kama usiangalie kwamba huyo mbona afanye, huyo afanye. Wewe fanya kwa sehemu yako, Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa moyo, jamani, Yesu anarudi. Utaonyesha nini? Utaonyesha nini? Utapokea thawabu. Tumesoma pale asema kazi ya mtu inaweza ikateketea, ikionekana anasema yeye mwenyewe atanyakuliwa kama kwa moto, kazi itakuwa haina thawabu. Hebu tuingie katika huduma. Anasema mwenye huduma tuwemo katika huduma. Kama ni huduma uwemo katika huduma. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Kwamba utaonyesha kitu gani? Muda uliopita anasema watosha. Ukisoma kwenye kitabu cha anasema muda uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, watosha kwa kufanya vitu vingine visivyofaa. Lakini asubuhi ya leo hebu tuingie katika huduma, tumtumikie Mungu. Yesu anarudi, ukawe na kitu cha kumuonyesha Bwana ili ukapoweze kupokea taji. Unasema kule mbinguni wengine utakuwa mbali, utasema kwa nini sikufanya? Kwa sababu anasema wengine watakaa, wanasemaga sijui kama ni kweli kwamba wengine watakaa mbali sana na Yesu. Unasema Yesu labda yuko katika mkoa fulani, ndio Yesu yuko huko, wewe uko huko. Yaani humuoni hata vizuri, uko mbali. Lakini tunapotumika tutakuwa karibu na Mungu, na siku ile utapokea taji, utakuwa karibu na Bwana tunapomtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili asubuhi ya leo hebu litusaidie, likusaidie, linisaidie, ili kwamba tutumike, tuwemo katika huduma, Mungu aweze kutembea katikati yetu. Tutakuwa katika viwango vikubwa katika Roho Mtakatifu. Tutakuwa katika kiroho, tutakuwa imani hadi tutafikia imani hadi imani, utukufu hadi utukufu, kwa sababu Mungu atatembea katikati yetu. Kama hao walipokuwa wanasema kila mmoja aliposhika nafasi yake, akasimama katika nafasi yake, kwamba Mungu alishuka akahudumia, Mungu atashuka katikati yetu, kila mmoja akichukua nafasi yake kwa moyo wa kweli, kwa bidii. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tenda kazi kwa bidii. Simama katika nafasi yako. Mungu atakukumbuka, atakukumbuka katika maisha yako, kwa sababu unamtumikia yeye, kwa sababu unafanya kwa ajili yake, kwa sababu atakukumbuka katika kila hitaji ulilonalo. Unalo hitaji gani? Hebu ingia katika huduma ya Mungu, Mungu atakubariki. Anasema mwenye kuhudumu kwa moyo, tuwemo katika huduma, uwemo katika kumtumikia Mungu, Mungu atakubariki. Ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana naye, ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana naye, maisha yangu nataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana naye, nataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana naye, huduma yangu nifanane na Bwana akupe huduma, uione huduma yako uifanye, uifanye kama kwa Bwana. Utamuona Mungu katika maisha yako, utaziona baraka za Mungu katika maisha yako. Na kama hujaokoka, njoo mbele tuombe, ili kwamba Bwana aweke kitu ndani ya moyo wako, ili kwamba siku ile ukapokee thawabu, ukaweze kumtumikia Mungu, ukaweze kuhudumu nyumbani mwa Mungu. Hebu njoo mbele kama yuko mtu ambaye hajaokoka asubuhi ya leo, nyosha mkono wako uje mbele tuombe. Na kama unalo hitaji yoyote, kama unaona huna hitaji, hujui huduma yako, njoo mbele tumuombe Mungu. Mungu atakupa kitu cha kufanya nyumbani mwa Mungu. Karibu watumishi wa Mungu, kama yupo, karibu mbele. Kia nyumbani mwako mfalme wa falme, akawe na huduma na muinua mbele zako Bwana wa mabwana. Ninaharibu mipango na makusudi ya adui shetani katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Chochote kilichofungwa katika maisha yake kikafunguliwe kwa jina la Yesu. Ninazia.
Amen, amen.
Amen. Mungu akubariki.